Pia mkataba na taifa la Rwanda. Unajua Arsenal jezi zao hapa wanatangaza Visit Rwanda ile kutokana na barua ambayo wameandika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea pale juu ya M23.
Visit Rwanda. Yeah.
Kwa hiyo Arsenal, unajua sasa hivi Uingereza nao wameingia katika hiyo, huenda sasa wakasitisha misaada yake Rwanda.
Ndio.
Sasa Arsenal kwa sababu iko Uingereza na wao wanatizamia huenda ikatokea swala hilo la kusitisha mkataba masuala ya kutangaza hiyo biashara na Rwanda, masuala ya utalii. Utafahamu kwamba kila mwaka wachezaji wa Arsenal wamekuwa wakienda Rwanda kama sehemu ya kuweza kutangaza taifa la Rwanda. Kwa hiyo haya masuala ya kisasa ambayo yanaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda pia ikawa na athari kwa taifa la Rwanda kutokana na kile ambacho pia kinaendelea. Lakini ukiachilia mbali swala hilo, Juma K Juma, Juma Kaseja,
Naam, jana tulizungumza na Gervas
moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu mpaka shirikisho la soka Tanzania TFF likaona huyu lazima tumstaafishe kwa nguvu, ikabidi wampatie na kuwa kocha magolikipa wa timu ya taifa kwa nguvu, kwa sababu walikuwa bado wanaendelea kucheza na yeye ikabidi sasa baada ya hapo ikabidi ndo astaafu kucheza arudi katika upande wa ukochi.
Ukocha
Sasa ametangazwa kuwa kocha wa kikosi cha Kagera Sugar, na wengi asilimia kubwa ka imani ya kuonekana kwamba anaweza kuikomboa Kagera Sugar pale ilipo kubaki katika ligi kuu ndio changamoto, lakini kwa sababu ya aina ya uzoefu ambao amekuwa nao kwenye soka la Tanzania toka yuko Kigoma, amekwenda Morogoro, Moro Kids, akaenda Simba, akaenda Yanga, akaenda Simba, akaenda Yanga, akaenda KMC, baadaye Kagera Sugar.
Kagera.
Kuna kitu ambacho nafikiri uzoefu wake unaweza ukawasaidia, kwa sababu kwanza anafahamu wa Tanzania, anafahamu wachezaji wa Kitanzania, nini ambacho pengine huwa kinawasumbua. Na unapokuwa na wachezaji wa Kitanzania unatakiwa uishi maisha yao. Kuna namna ambavyo vitu vinakuwa vinawasumbua, namna gani ambavyo unakwenda kuishi nao ndivyo kitu ambacho kitakuja kukupa matokeo. Mfano kocha kama Juma Mgunda, ukikaa na wachezaji wengi, Juma Mgunda ni moja kati, hata wewe ukikaa naye Sam, unaona kabisa huyu, yani humuoni coach, unamuona baba, unamuona kiongozi, unamuona mlezi.
Sure.
Kwa jinsi ambavyo anatreat ndivyo jinsi ambavyo nyewe mnakuwa mnaisikia ile faraja, unaona mimi nina uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo ule uzoefu wake katika ligi na umemfanya yeye kupewa hiyo nafasi ya kukiongoza kikosi mpaka mwisho wa msimu katika hizi mechi 8 ambazo zimeweza kusalia. Na mchezo unaofuata kwa Kagera Sugar itakuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, ambao sasa hivi Pamba Jiji of course ni wa moto sana.
Yeah.
Licha ya kwamba walipoteza dhidi ya Yanga kwa magoli 3, lakini ilipoteza dhidi ya Mashujaa kwa magoli 2, lakini kwa namna ambavyo Pamba wamekuwa wakicheza mechi zao, unaona kabisa kuna kila sababu ya kuweza kumpa kongole Felix Minziro ambaye pia aliwahi kuwa kocha wa Kagera Sugar. Alipita pale kikosi kikampalia, akawa ameondoka pale akaelekea Pamba Jiji. Kwa hiyo namna ambavyo wengi wana matarajio makubwa na Juma Kaseja ndio hicho ambacho wana Kagera wengi wanatarajia kuona Kagera kutokuwa kama Mtibwa Sugar kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa Morogoro, kwamba kushuka katika ligi ya Championship msimu unaokuja. Na kwa alama alizonazo lazima upambane sana. Umeona bana, wakati huo unapambana anawaza pia wenzake ambaye Ken Gold pia leo anacheza, atakuwa na mchezo dhidi ya Mashujaa FC. Ken ana alama 15. Kwa hiyo anapambana kuhakikisha kwamba anatoka kule chini akiwa nafasi ya mwisho kwenda kuzitafuta nafasi ambazo zitamfanya yeye kuendelea kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitizama endapo akifanikiwa kupata matokeo katika mchezo wa leo mazuri, kwa sababu kila matokeo ni matokeo tu, matokeo mazuri ya ushindi atafikisha alama 18 ambazo zitamfanya kwenda kukaa katika nafasi ya 14 ama nafasi ya 15.
Yeah.
Itategemea na matokeo, itategemea na magoli ya kufunga na kufungwa. Kwa ukiangalia Tanzania Prison ambao kwa nafasi ya 14 wao kwa na alama 18. Nafasi ya 15 wa Kagera Sugar wanazo alama zao 16. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatizama na ligi jinsi ambavyo inakwenda, unagundua kwamba hapa kuna kitu ambacho cha ziada inatakiwa kufanyika kwa vilabu vyote. Na ndio maana sasa hivi unaona mechi zao sasa hivi umakini unaongezeka zaidi ili kuepusha yale masuala ya upangaji wa matokeo, lakini pia kuepusha vitu ambavyo si vizuri ambavyo vinaweza vikaichafua pia ligi, kwa sababu kila mtu anataka matokeo ya ushindi mazuri ambayo atamfanya kusalia. Ukitizama kwenye msimamo wa ligi kuu unaona kabisa kwamba
Sawa. Tutarudi Baitu baada ya kwenda kucheki kama kutakuwa kuna mapumziko mafupi hapa. Testi zali. Usizuge.
Leo kuna michezo ya UEFA Champions League hapa, na wakati huo akijaribu kutesti Zari, Feyenoord anamkaribisha Inter, Bayern Munich anamkaribisha Bayer Leverkusen, lakini pia Benfica anamkaribisha Barcelona pamoja na PSG pia yeye atakuwepo nyumbani kumkaribisha Liverpool. Mechi kali sana za kuweza kutizama hii leo itapigwa majira ya saa 5 usiku, wakati mchezo mmoja tu wa Inter na Feyenoord ndio utapigwa majira ya saa 2 dakika 45 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jana Arsenal akapata ushindi mkubwa sana magoli 7-1 dhidi ya PSV, wakati Madrid pia akipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Atletico de Madrid. Rodrigo akiwa katika kiwango bora sana siku ya jana, lakini pia Club Brugge naye pia akapoteza nyumbani kwa magoli 3-1 kutoka kwa Aston Villa, kati Dortmund na Lille wakitoa sare ya bao 1-1. Kile ambacho kimeweza kutokea katika usiku wa UEFA Champions League hapo jana, ikiwa ni upande wa playoff knockout. Kwa hiyo ni michezo ya awali, baadaye watacheza michezo ya marudiano kwa kuzipata zile timu ambazo zitaingia katika hatua ya hiyo 8 bora. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na mengine mengi nafikiri utapata pale usiku saa 2 dakika 15 mpaka 3:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki.